بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. الحقوق والواجبات الزوجية لفضيلة الشيخ إبراهيم المزروعي حفظه الله. يقول أيضا من المحظورات عند طاعة الزوج، vile vile katika mambo ya kuchungwa na kutahadhariwa mtu anapomtii mumewe, imtina'u zawja min tamkini zawji min alistimta'i biha, kujizuia mke kutompa nafasi mume ya kustarehe naye. Imtina'i zawja, mke kujizuia, min tamkini zawji, kummikinisha mumewe, min alistimta'i biha, kustarehe naye. Mume anataka kustarehe na mkewe, mke akamzuilia mumewe jambo hilo. Fa'ala zawjat an tahdhara limtina'i min tamkini zawjiha, ni wajibu wake mke kutahadhari, kujizuia kummakinisha mumewe katika haki yake, listimta'i biha, ya kustarehe naye. Lilwa'idi shadidi billa'ni wasaqti alwaridi, kwa yale makemeo makali yaliyokuja mtu kulaaniwa na kuchukiwa, jambo ambalo limekuja katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, atapomwita atapomhitaji mwanamme mke wake kwenye kitanda chake, mke akamhitaji mume, mume akamhitaji mke aje astarehe naye, ameona pengine kitu cha kumshughulisha, ikawa hamu ya kibinadamu ya kihisia imemjia, akamwita mke wake aje kitandani. Falam ta'tihi, mke akakataa, hakumjia. Fabata ghadbana alaiha, mwanamme akalala usiku ule hali ya kuwa amemkasirikia nani? Mke wake. La'anatha almalaika, basi atalaaniwa mwanamke huyo na malaika, hata tusbiha, mpaka pambazuke asubuhi. Wa hadha hadithun muttafaqun alayhi. Wa fil hadithi al-akhar, na katika hadithi nyingine, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake, ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashihi, hakuna kwa mwanamume yeyote anayemwita na kumhitaji mkewe kwenye kitanda chake, fataba alayhi, mke akamkatalia mumewe, nimechoka mie, saa zote babu wewe unataka tu, unapenda tu, akili yako iko huko tu, mimi nimechoka toka asubuhi kazi, mtoto wako ananishughulisha. Illa kana alladhi fi samaa, isipokuwa yule aliyo mbinguni, yule anakuwa sakhitan alaiha, ni mwenye kumkasirikia mwanamke huyo, hata yardha anha, mpaka mume amridhie, amsamehe kwa lile jambo ambalo mke amelifanya. Fi hadhaini alhadithaini dalilun, katika hizi hadithi mbili kuna dalili ala anna imtinaa zawjati min haliliha, kwamba mke kujizuia na kutommikinisha mumewe bila sababi mashru', bila kuwa na sababu ya sheria, sio kama labda anaumwa, wala bila udhrin maqbulin, na wala bila kuwa kuna udhuru ambao wenye kukubalika. Kabiratun min kabairi dhunub, jambo hili analofanya mwanamke ni dhambi kubwa katika madhambi. Wa anna sukhta zawji yujib sakhta rabbi, na kwamba kule kukasirika kwa mume kunawajibisha hasira za Allah. Wa ridhahu yujibu ridhahu, na ridhaa ya mwanamume ndio itawapelekea Allah amridhie mwanamke huyo. Hadha walmumtani'a min haliliha bila sababin sahih tabqa al-la'natu 'alayha mustamirra. Hili tunalizungumza na yule mwanamke atakayekuwa anamzuilia mumewe bila kuwa na sababu sahihi, basi patabakia laana juu yake mustamirra, zenye kuendelea. Tatba'uha ila tulu'i al-fajri, laana zile zinamfuatia, zikitoka hizi zinakuja nyingine, zinafuata juu yake laana mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Ma lam yarda anha zawjuha, kwa muda wote ambapo mumewe hakumridhia, au tarji'u ila alfirashi, au arejee kwenye kitanda akawa anamsarehesha mumewe katika jambo hilo. Kwa hiyo hii si haki tu ukaona kwamba bwana huyu naye ana vishindo, hajui siku nyingine anachoka. Midamu huna sababu ya kisheria, mikinishe mumeo, mpe nafasi mumeo. Hiyo ni ibada. Hiyo ni ibada ambayo hawezi kuifanya sehemu nyingine zaidi ya kwako wewe. Hawezi kwenda kwa dada yake wala ndugu yake, ameruhusiwa kwako wewe peke yake. Aidan min almahadhir.
Pia vile vile katika mambo ya kutahadhari, an tahdhara almar'atu ifsha asrar aljimaa, kutahadhari mwanamke kuzieneza siri za jimai, akaanza kumpakazia na kumweleza mumewe, kwani anayaweza basi tu kishindo. Na hayo unayasikia zaidi watu wanapotaka kuoa, wa pili, watatu, mimi mwenyewe hanimalizi, hanifikishi, kuna kadha wa kadha. Haya, naende tu, zinaanza kutoka siri. Ala zawja an tahfadha irza zawjiha, juu ya mke kuhifadhi heshima na nafasi ya mumewe, bi alla tufshia sirra aljimai, kwamba mwanamke asitoe na kuzieneza siri za jimai. Alla tukhbira bima fa'alat ma'a wa tanshuru, asikieleze asikhabarishe kile alichokifanya pamoja na mumewe na akawa anakieneza. Hadha almahdhur mushtarakun baina az-zawjayn, hili si kwa mume kwa mke tu, bali kinachokatazwa hapa kina ushirika wa pande mbili. Mume anakatazwa kama vile anavyokatazwa mke, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume aliposema inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawm alqiyama, hakika katika watu waovu, watu wenye shari mno mbele ya Allah, daraja yao siku ya kiyama, arrajulu yufdhi ila imraatihi, mke mwanamume ambaye anafanya jimai na mkewe, watufdhi ilayhi, na mwanamke ambaye anafanya na mumewe, thumma yanshuru sirraha, kisha akawa anaeneza siri yake. Mwanamume akaeleza siri, yuko hivi, yuko vile, hali yake ni hivi, dhaifu katika hili. Wa fi hadithi Asma binti Yazid al-Ansariya anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la'alla rajulan yaqul ma yaf'alu bi ahlihi wa la'alla imra'atan tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha. Huenda ikawa mtu anaeneza, anakisema anachokifanya anachomfanyia mkewe, na huenda mwanamke naye anaeleza kile ambacho anachokifanya nani, anachokifanya mumewe. Yani huyu anaeleza anachokifanya mumewe na yule kule anaeleza anachokifanya kwa mkewe. Fa aramma alqaum, watu wakanyamaza, ukapita ukimya. Lam yujibu, hawakujibu. Faqultu ay Asma binti Yazid, i wallahi ya Rasul Allah. Akasimama, anasema nikasema, yani huyu Asma binti Yazid akasema naam, naapa kwa Allah, wewe mtume wa Allah, innahunna la yaqulna, wallahi wanawake wanayafanya haya, wanazitoa siri za majumbani, wanasema wa innahunna wa innahum la yaf'aluna, na hao wanaume pia na wao wanafanya. Qala sallallahu alayhi wasallam, mtume anasema fala taf'alu, msilifanye hilo, fa inma mithlu dhalika mithlu shaytan, hilo inakuwa mfano wake ni mfano wa shaytan. Laqiya shaytanatan fi tariqi, shaytani alikutana shaytani wa kike njiani, faghashiyaha, akamvamia, akambiringitisha pale pale, wanasu yandhuruna, watu watizama. Kwa hiyo unapotoa aibu zako ni kana kwamba watu wanakuoneni na mnawapa taswiri ya watu vile mnavyoishi na mnavyofanya. Idha mimma yahrumu ala zawji wa ala zawja, kwa ajili hiyo katika mambo ambayo yanaharamika kwa nani? Kwa mume na kwa mke, al-ikhbaru anil wiqa', kutoa habari ya yale aliyoyafanya katika tendo la ndoa. Ama idha kana ifsha'u sirri au ba'dhihi mimma tad'u ilayhi alhajatu ash-shar'iyya, ama mfano ikiwa kule kutoa siri au baadhi yake katika mambo ambayo kuna haja ya kisheria inaitia, kalistiftai au alqadai au tibbi, kama mfano mtu anataka fatwa au kuhukumiwa katika jambo alilofanya, au kuna atibi, kuna jambo la kiafya, au mfano hayo pengine anaumia, anateseka, kuna kitu ambacho hakiko sawa, fayajuzu biqadrihi, panajuzu kwa kiwango chake. Ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, hii ni qaida. ويدل على جوازه لما سئل النبي عن رجل يجامع زوجته ثم يكسل، na panajulishwa juu ya haya na kauli yake alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mtu ambaye thumma yuksil, kisha anaingia katika udhaifu, anachoka, yani hakabilishi lile tendo la ndoa, au yani hafanyi inzal, hamwagi, yani yule mtu anafanya jimai na ahli yake, thumma yuksil, kisha anachoka, anakuwa dhaifu, hawezi kulikamilisha lile tendo, au anakuwa hamwagi manake, yani mwisho wa jambo inakuwa hajamwaga manii, ndicho ambacho alichokuwa akiuliza. Kwa hiyo hapa unakuta pametajwa mambo ya ndani kwa hikma na kwa lengo la kuuliza, haikuwa moja kwa moja tukutaja ili watu wajue au watu wasikie.
Kwa hiyo alipokuja haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wadhālika bihadrati Aisha, na hilo katika hali ambayo Aisha yupo. Qala sallallahu alayhi, Mtume akasema inni la af'al dhalika ana wa hadhihi thumma naktasil, mimi nalifanya hilo mimi na huyu kisha tunakoga, yani tunafanya bila ya kumwaga na tunakoga. Kuna maelezo mengi katika hadithi hii, lakini hadithi ipo katika Sahih Muslim, wako ambao walithibitisha na kwa ambao walitolea maelezo. Almuhimu, ikiwa kuna haja na dharura ya kuzungumzwa jambo linazungumzwa katika sura hiyo. Wahakadha lamma sa'alahu Umar ibn Abi Salama an alqiblati lis-sa'im, na hivyo hivyo pale alipoulizwa na Umar ibn Abi Salama kumbusu busu la aliyefunga, akasema ayuqabbilu as-sa'im, je, aliyefunga anambusu mtu, anambusu mkewe? Mtume akasema sal hadhihi li Ummi Salama, muulize Ummu Salama. Fa akhbaratu anna Rasul sallam yasna'u dhalika, akampa habari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam analifanya hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mambo ya msingi ya kutengeza akhira yetu. Aweza mtu akaona kwamba ni mambo madogo hayana uzito, lakini uzito wake mbele ya Allah ni mkubwa zaidi kwa kile chenye kuambatana na masala haya. Na hizi ni katika haki za mme juu ya mkewe. Mwanamke mtekana atahadhari na achunge jambo hili, lengo aishi na mumewe aliyakuwa anatafuta ujira kutoka kwa Allah. Usiishi na mume wako akifanya wema na wewe unafanya, akikufanyia ubaya na wewe amletea ubaya, kama baadhi ya wanawake wapo katika sura hiyo. Wewe ishi naye kama unaamiliana na Allah, unajua ujira wako kwa Allah. Akidhulumu yeye nafsi yake, wewe unatekeleza wajibu wako. Na yeye mwanamume afahamu pia vile vile, anaulizwa, ataulizwa mbele ya Allah juu alichokifanya kwa ahli yake na yale ambayo alomdhulumu na yale ambayo hakumpa inavyostahili katika sheria ya Uislamu. Kwa hiyo tutahadhari, tufahamu kwamba maisha ya ndoa ni ibada na ni kifungo kizito ambacho malaika wameshuhudia, wema wameshuhudia wakati wa kufanywa kwake. Hawakuchukuana tu watu wakawa wanaishi pamoja kama watu wa mitaani, bali yalisomwa maneno ya Allah, wakawekwa mashahidi, jambo likienda katika sura ya dini. Kwa ni jambo zito la kukakuliwa ili mtu apate salama mbele ya Mola wake.